Wakati huo tukiwa tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100.
Ndio mzee.
Ndio mzee.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo. Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Ndio mzee. Sasa Mwananchi lenyewe limeandika Hersi aibukia ubunge Kongwa, vinara kura za maoni CCM vicheko.
Siku ule ule. Kumbe gari ilikuwa silence nje pale, ndio maana. Yaani pale mabega yuko kwenye gari, kamaliza tu pale shughuli.
Kwa hiyo katoka Kigamboni shwa mpaka Kongwa hiyo.
Za ndani unaambiwa Hersi alikuwa anataka Kongwa.
Ah.
Kwa sababu kwa asili yeye ni mzaliwa wa pale, familia yao ndio kwao kule, wazazi wake kwao kule.
Sasa ilikuwaje akaibukia Kigamboni?
Akaenda Kongwa, akamfuata marehemu mzee wetu Spika.
Ehe. Ndio.
Niambia mzee, za ndani naambiwa wewe mwaka huu hutaki.
Mm.
Mimi kijana wako si unajua. Na wewe ni mzee wangu, wafahamiana vizuri tu. Kaambia mwanangu, mimi nakuahidi kitu kimoja, 30 njoo hapa.
Mm.
Ila sasa
Ndio, lakini hii
Acha nimalizie tu.
acha nimalize na mama.
Wacha nifunge kabisa, tumalize kabisa, tufunge, tuwakabidhi nyinyi. Mimi 30 mimi niko na wewe.
mm.
Tuombe uzima. Kwa hiyo ndio watu wewe kukaa pale bana, yeye sasa usipotee potee na malengo yako yasipotee potee.
Mm.
Akaibukia Kiga kama Kigamboni.
Okay.
Lakini awali ya yote
Mm.
yeye Kongwa home.
Mm.
Ndio maana mimi nilivyoona nikasema ni haraka sana, Hersi lazima ataenda Kongwa sababu nafahamu hiyo story.
Mm.
Unaona shughuli ilivyokuwa hiyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo Kongwa ndio ilikuwa awali ya yote jimbo ambalo Hersi alikuwa analitaka.
Mm. Okay.
Elewa na hiyo sasa hiyo.
Basi tunywe mtori.
Bado chini hapo kuna vitu vingi.
Nyama.